Sawa, twende ndugu yangu.
Bana, tuko na G Nako, G Wara Wara, the finest of AR.
Yes, sir.
Okay. Lakini pia G, hongera sana, naweza kusema kwamba wewe ndio msanii pekee ambaye umefanikiwa kufanya ngoma na baba na mama. Umaliza na Komando pale na Bigi, kuja pia umepiga na bibi hapa kwenye hapo. Hongera pia.
Asante. Mimi kwa sababu ni ndugu zangu, familia yangu. Kwa hiyo alikuwa jambo zito sana kwangu kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo tulikuwa tumelifanya kwa muda mrefu, lakini ilibidi tu take time kidogo kwa sababu ya ratiba za kila mmoja wetu. Lakini kama anavyokuambia ni familia yangu, ni watu ambao nipo nao karibu, tunasikilizana, tunaongea. Kwa hiyo vitu kama hivi kutokea sio vitu ambavyo inakuwa ni vya kushangaza sana, lakini ni vya kushangaza kwa sababu sio vitu virahisi pia kuvifanya. Kwanza kama mimi unavyonijua, mimi naitwa versatile, yani mimi ni mtu ambaye nanyambulika, umeelewa? Kwa hiyo kwenye kila mdundo ambao utaniweka mimi, yani sio kitu ambacho kinanisumbua, kwa sababu sio singeli ya kwanza kuifanya, lakini vile vile wimbo ulikuwa na kama baada ya kurekodi ulikuwa na kama wiki, lakini Mzee wa Box pamoja na D-Voice waliona mimi ndo mtu ambaye naweza nikafit kwenye remix, kwa sababu wao tayari ni wasanii ambao wanafanya singeli most of the time.
Okay.
Kwa hiyo wakaona lazima watafute msanii mwingine ambaye anaweza kuwa na upande mwingine pia wa mashabiki ili kuweza kufanya wimbo uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo nikaingia mimi, akaingia Whozu. By the way, nimesikia pia kama Rayvanny kuna kitu alikifanya kwenye show. So hiyo inaashiria kwamba wimbo ni mzuri, wimbo umependwa tayari.
Hivi kati tumemwona Dogo Rema kama ameibuka hivi, anakiwasha sana show nyingi na nini.
Ni kweli upepo wake huu. Kwa hiyo siwezi kulipinga hilo. Unajua kitu ambacho Mungu amekiamua mimi siwezi kukipinga. Kwa hiyo upepo wake huu.
Billnass wewe ni mwanao sana, rafiki yako wa karibu. Kuna situation ambayo ilitokea kati yake na Nay pamoja na familia yake, pia kaingilia pale shemeji yetu Nandy. Kuna namna kama ikukaa sawa hivi, nikasema mpaka sasa bado na heng heng.
Sidhani kama mimi natakiwa nitie neno kwenye hilo swala, lakini nafikiri kwa kukwaruzana sio jambo zuri. Kwa kama kuna namna wanaweza wakalizungumza na likamalizika, itakuwa ni kitu kizuri. Kama mnavyojua tulikuwa tunazungumzia hapo nyuma na wimbo mpya ambao nimefanya na Shemela Zuchu, unafanya vizuri sana. Tumeperform jana juzi, kwa mara ya kwanza umenishangaza, umekuwa ni wimbo ambao kwangu mimi ni wimbo ambao sijawahi kufanya wimbo ambao ukawa na mapokezi makubwa ya haraka kiasi hicho. Zungumza kama familia tunazungumza na habari zimefika mtandaoni, lakini mimi tayari nilikuwa nazifahamu. Kwa hiyo tayari tushazungumza mengi, unaelewa, na tayari mimi ni baba ambaye na watoto watatu. Kwa hiyo kikawaida tu, kwa sababu ni experience yake ya kwanza, tulikuwa tunazungumza vingi, ananiuliza maswali na mjibu. Yeah. Sijawahi kuwa aware na hiyo comment ya Vanessa, kwa hiyo sidhani kama naweza nikaizungumzia sana. Sijawahi kuwa aware na hiyo comment. Na alichokuwa nakizungumza nafikiri kama ilikuwa ni kweli ama kama ilikuwa ni uongo, basi kimedhihirika kwamba sio kweli, ama kama ni uongo umeonekana kama ni uongo. Yeah.
Na leo bwana amepata ubalozi wa AUTOMAX, kampuni ambayo itakuwa inajihusisha na kuagiza gari bila kuwa na mtu wa kati. Hongera sana Jina.
Asante sana. Hizi ni nafasi muhimu kwenye maisha ya kila siku, lakini vile vile kwa mimi naona kama idea ya is a game changer wanaita.
Okay.
Hii ni namna ambavyo kama taifa tunaendelea kuwa upgraded. Umeelewa? Hii ni app ambayo inamkutanisha mnunuaji pamoja na muuzaji moja kwa moja direct.
Leo tumeona tuje kutambulisha jambo letu kwenu, na hii ni application ambayo inaitwa AUTOMAX application. Nikiwa mimi Rose Ndauka pamoja na G Nako tukiwa kama wawakilishi, tunataka kuwatangazia Watanzania wengi ambao wamekuwa wakipata matatizo mbalimbali pindi wanapokuwa wanaagiza magari. Mtu anataka kununua gari lakini anakutana na mtu ambaye sio sahihi, kwa hiyo baadaye anapoteza pesa yake au pesa kupotea kabisa. Tukaona tukubaliane na wenzetu ambao walikuwa wameanzisha hii application, kwa sababu hii application inamuhusu muuzaji na mnunuzi, kunakuwa hakuna mtu yoyote katikati. Kwa hiyo application yetu inaitwa AUTOMAX kama nilivyoielezea, na iko purposely kwa ajili ya wale ambao wanataka kuagiza magari, lakini hata kwa wale ambao wanataka kununua magari Kununua hapa hapa nchini, sio kuagiza lazima nje, hapana. Hata hapa hapa nchini basi unaweza ukaagiza na tukakukutanisha na dealer moja kwa moja. Na hii application imewekwa rasmi kabisa kwa ajili ya madealers wanaouza magari wa hapa nchini, lakini pia ambao wako nje ya nchi. Kwa hiyo kwa wewe Mtanzania ambaye unataka kuagiza gari, instead of kumfuata dalali akakwambia vitu vingi au ukamfuata mtu ambaye huna uhakika naye, wewe download tu application yetu ya AUTOMAX. Ukisha download application yetu, basi utaweza kuona madealers mbalimbali wanaouza magari na kuweza kuagiza gari unayotaka kuagiza.
Pia unaweza kutafuta gari ambayo ipo karibu na wewe eneo lako unaloishi. Kwa mfano unaishi Bunju, ukisearch gari maanake zitakuja gari zote ambazo zipo kwenye showroom zinazokaribiana na Bunju ama Bunju kwa urahisi huo. Na pia unaweza ukaseti price ambayo unaitaka wewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.